Karibu mpenzi mtazamaji wa TVC kwenye matangazo ya moja kwa moja wa michuano ya ligi ya Championship. Hapo kikosi cha JKT Tanzania dhidi ya kikosi cha Transit Camp katika mchezo wa heshima kuweza kuwakabidhi taji la michuano ya Championship League msimu wa mwaka 2022 2023. Uhuru John Mwanda akiwa anaongoza kikosi cha JKT Tanzania na wanapata nafasi ya kuweza kupewa heshima ya kuwa mabingwa wa michuano ya Championship League 2022 2023. Ni heshima kweli kweli kwa upande wa kikosi cha JKT Tanzania, pia ni heshima kwa wachezaji wote ambao walipambania kwa nafasi moja ama nyingine kuhakikisha kikosi hiko kinaweza kutimiza ile nafasi ya kuwa mabingwa wa michuano ya Championship League na kupanda ligi kuu moja kwa moja. Shukrani kubwa ziweze kuendea kwa kocha wa kikosi hiko Malale Hamsini Kea na benchi zima la ufundi pia, lakini kwa wachezaji ambao wameweza kupambana kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kikosi cha JKT Tanzania kinapata fursa ya kupanda ligi kuu Tanzania. Huwezi kumwacha pia kumzungumzia Edward Songo Junior, mmoja kati ya wachezaji ambao tayari ni wafungaji bora wa michuano ya Championship League akiwa na magoli 18 mpaka sasa hivi, na tayari msimu umeweza kukamilika na tayari wao ni mabingwa na tayari ataenda kutwaa kiatu kile cha ufungaji bora, lakini pia huwezi kuacha, lakini pia heshima inatolewa kwa timu zote mbili kwa kuweza kupata nafasi ya kuweza kusalimiana kabla ya kuweza kuingia katika dakika 45 za mtanange. Kumbuka nikujuze waamuzi ambao wataweza kusimamia zile sheria 17 za mchezo tayari ameshawekwa wazi ni Omar Bofu kutokea Dar es Salaam, Glory Tesha mwamuzi msaidizi nambari 1 kutokea Dar es Salaam, Hamadi Rashidi mwamuzi msaidizi nambari 2 kutokea Tanzania kutokea Mbweni na sehemu zote nyinginezo ambao amejitokeza kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha furaha inaenda kukamilika moja kwa moja. Dakika 45 za kwanza ndio hizo zimeanza na tayari kikosi cha Transit Camp kimeweza kuanza mtanange huo. Masome Mashauri sasa na mpira, jaribu kuingia katika nafasi, cheza na Jalome. Baraka Jalome kaangalia kuangalia wapi na anaweka pasi, anacheza tena pale, kaa vizuri lakini bado kuna nafasi inachezwa. Idimbaga Tawai kwake Anuari, cheza na Maka Edward Mwakaluka, weka pasi ndani na kwake Hassan Kapalata. Emile amepita, ameweka cross ya chini chini na guso, lakini bado katika nafasi anaondoa, lakini ipo pale pale, weka shuti kali ile, cheza mlinda mlango vizuri pale Patrick Muntari. Cheza Rashid Shila sasa, cheza na Cecil Lwambano, weka pasi ya juu juu kwa tafuta Idi Mbaga, imefika kwake Idi Mbaga dhidi Kanao tena katika Mashome Mashauri, cheza na Baraka Jalome sasa katika nafasi, anajaribu kuingia Baraka Jalome, weka shuti lile, cheza vizuri pale John Mwanda, ni kona ile. Wamejaribu mapigo sasa kikosi cha Transit Camp.
Hakika wamejibu wakiwa wanamaliza mikoba pale. Rashid Shila heavyweight defender.
Nacheza sasa ni Najim Benjamin, inaingiliwa vizuri. Weka pasi ya ndani ile kumtafuta ni Najim Benjamin kwa kiasi nikapata tena Najim Benjamin mpotea pasi ile. Tawai Masome Mashauri imefanikiwa. Wanaondoka sasa ni Halid Misanga anaweka pasi ya ndani kwa Idi Mbaga na kanao vizuri. Idi Mbaga atafanya nini? Ajabu kujitengenezea nafasi Idi Mbaga. Anagikia kwa wapinzani kule, anaweka pasi ya pembeni kumtafuta Maulid Dege. Weka pasi ya ndani kwa Jalome. Baraka Jalome katika nafasi anafanya nini? Pasi na kataa pale. Mpisho anaweka pasi ya ndani ile. Anapenya Milaji Osman na mpira sasa. Milaji Osman anaweka tena, wajaribu kina wapoteza wenyewe, kaa vizuri Rashid Shila. Cheza pasi ya ndani ile, anaondoka sasa ni Halid Misanga yule. Anajaribu kusogea na mpira katikati mwa uwanja, anajaribu kusogea tena. Weka pasi ya ndani kucheza kwa Kidi Mbaga kina anakaa vizuri. Mohamed Kasim. Milaji Osman cheza pasi ya ndani kwa Adson Katanga. Jaribu kuingia mwenyewe mlinzi wa Adson Katanga katika nafasi, weka pasi nzuri ile ndani, anacheza vizuri. Sasa cheza na pasi ya ndani ile Cecil Ambano Mzwa Jolo anainua macho yake acheze na nani tena na Maulid Dege, anaweka tena kule kwake Karigia Wazanga katika nafasi, anaingia Karigia Wazanga, huyu hapo Karigia Wazanga katika nafasi tena, aweka pasi nzuri kwa Baraka Jalome, piga shuti lakini bado katika nafasi anaingia, wamejifunga. Ni Arnold Kilemile yeye mwenyewe. Ni bao wanapata kikosi. Bao wanapata kikosi cha Transit Camp. Wanajaribu Masome Mashauri na mpira. Cheza na Omar Shaban. Acheza vizuri kwa mlinda mlango Patrick Muntari.
Kwa mtu ambaye anatazama leo Transit Camp anashangazwa na sehemu ambayo wako kutokana na boli ambao wanalipiga hapa dhidi ya bingwa michuano ya Championship League, na penyezo kwake Idi Mbaga anadondoka mwenyewe, lakini bado anao karibia Wazanga katiza kwake Masomo Mashauri, anacheza tena kwa kinyuma ni Baraka Jalome. Kaa vizuri Maka Edward Mwakaluka. Cheza vizuri na Najib Benjamin. Anaweka kwake Hassan Kapalata, anageuka anavyotaka, yuko chini lakini anainuka nayo Hassan Kapalata, fundi wa mpira. Anajaribu kusogea ndani tena Hassan Kapalata anapiga pasi ya pembeni kumtafuta Edward Songo Junior, amekaa nao kweli. Edward Songo anaweka pasi ya ndani, anagonga vizuri Rashid Shila ananyosha mguu wake lakini bado ipo ndani pale pale. Cheza kwa kichwa ile. Anaikiwa tena Edward Songo Junior. Analazimisha kuingia ndani lakini Rashid Shila anaulinda mpira ule. Cheza mpira juu, tafanya nini? Nenda kwa mlinda mlango anakamata, mko tayari kupokea shambulizi hilo. Najim Musa sasa akiwa anajiandaa, anaichonga vizuri kule Najim anacheza vizuri mlinda mlango Patrick Muntari. Pigiwa makofi na baadhi ya mashabiki ambao wako katika majukwaa haya ya uwanja huu wa Uhuru.
Na ukitaka ujue mpira ni shughuli, ingia ndani.
Laja Sumana anapiga shuti ile, offside. Cheza sasa Baraka Jalome anaingia kwa kasi, anamwekea Idi Mbaga. Idi Mbaga anamwekea tena Baraka Jalome, atafanyaje? Anaingia Baraka Jalome kwa chini, anacheza tena, kamata mlinda mlango lakini bado nje. Ni goal kick. Kwa anaingia kwa kasi Baraka Jalome wa michuano ya Championship League 2022 2023. Cheza kwa kichwa sasa ni Edward Songo Junior anakaa nayo. Katika nafasi sasa ni Najim Benjamin. Ipotea ile, anaingia vizuri Masome Mashauri, Idi Mbaga atafanya nini? Anayokuwa vizuri Kasim Shaban. Mpira umekuwa ni wa Kitemi sasa, amewekwa chini pale Siraji Juma. Kazi kazi.
Wanakuambia mpira jeshi.
Timu zote hizi timu ambazo zipo chini ya majeshi yetu JKT Tanzania wakitokea katika jeshi la kujenga taifa, lakini pia kikosi cha Trans Camp kikitokea twalipo pale maeneo ya Sabasaba chini ya jeshi la wananchi Tanzania. Timu zote hizo majeshi ambayo yanapatikana katika mkoa wa Dar es Salaam, vituo ambavyo vya majeshi yote ambayo yanatokea Dar es Salaam. Inahamishwa uwanja kule, anacheza kwake Anwari Kilemia, anaingilia vizuri Kalegea Wazanga na Faidika nao anageukia kwao. Kalegea cheza pasi ya nyuma nyuma kwake Rashid Shila, weka vizuri pasi, cheza na Maulid Dege, fullback ya zamani hapa ni Afrika hiyo, weka kwa mguu wake wa kushoto, kaa vizuri Kasim Mohamed, cheza kwake Adson Katanga, cheza tena na Kasim Mohamed, inarudisha kwake mlinda mlango John Mwanda, weka pasi ya juu juu ile John Mwanda, tua kule vizuri katika nafasi, anakaa vizuri Edward Songo Junior, yeye na mpira Edward Songo. Kapalata anajaribu kwenda na kasi, Hassan Kapalata tena na mpira anawekwa chini, cheza vizuri, anaondoka sasa. Maulid Dege ameanzisha pembeni kule kwake Idi Mbaga, anahamisha uwanja Idi Mbaga, itafika ndefu, ni mpira kurusha kuelekea katika lango la kikosi cha Trans Camp. Anaanza haraka haraka Siraji Juma, cheza na Najib Benjamin, Hassan Kapalata sasa anaekiwa kigingi kile, kaa vizuri Cecil Lwambano anaambia hii hapa ni cheza pasi haraka haraka kumtafuta Kalegea Wazanga. Kwa mujibu wa mwamuzi msaidizi nambari 1 Glory Tesha ni offside.
Cecily Luambano mzee wa Jolo akiwa chini kabisa, moja kati ya viungo ambao wanaweza wakahold akaituliza pressure ya timu na ni mzuri kwenye kupiga pass, lakini bahati mbaya alikuwa katika eneo la kotea Wazanga.
Kalegea Wazanga anaekiwa tena katika nafasi, atafanya nini? Nao Kalegea Wazanga yeye na mpira anapiga mpira ule haieleweki, lakini ameucheza vizuri mlinda mlango.
Imeanza na kasi zaidi, ingizo la Mohamed Bakal pamoja na Hidu Suleiman kama kimeongeza kitu, wamekuja na kasi zaidi wakitafuta nafasi ya kusawazisha bao.
Wajaribu kuongeza, piga cross ya juu juu ile, anacheza vizuri na Maulid Dege. Idi Mbaga sasa atafanya nini? Anakaa nao kifuani kwake kama kawaida. Baraka Jalome anaweka kwake Masome Mashauri. Maulid Dege sasa kwa mguu wake wa kushoto anaiweka vizuri kule. Tunavyomuita mzee wa Jolo sio jina la baba yake, yani Cecil Lwambano. Mzee wa Jolo ni kwa sababu yeye anacheza sana zile ligi za mitaani ambazo zinaitwa Ndondo Cup. Kwa ndondo likiiva sana inakuwa Jolo. Sasa anaingia Edward Songo Junior na mpira sasa.
Yuko chini ya ulinzi wa Rashid Chila, anageukia kwao, anacheza pasi ya nyuma na Mohamed Bakar. Cheza tena kwa Edward Songo Junior, Sweka Fighter. Anaweka juu juu, anakamata mlinda mlango vizuri lakini imemtoka. Cheza vizuri tena. Kwa tena ndani pale anagonga kichwa, cheza vizuri mlinda mlango, inaondolewa tena pale. Kwa nafasi ile ambayo Hidim Suleimani alitumia, usiwe ukuta ambao utapenyeza nyufa. Songo Junior anaichonga ile wavuni. Songo Junior hatari, sio mchezo.
What a goal! What a free kick! Bao zuri sana anafunga Edward Songo Junior. Tazama mashabiki wa JKT Tanzania wanazizima hapa uwanja wa Uhuru. Edward Songo Junior alipiga free kick nzuri tamu mno, beautiful beautiful free kick, na mashabiki wanaitikia. Goalkeeper Patrick Muntali ni kama alikuwa anasubiria picha ya Christmas, ni kama alikuwa anasubiria picha ya mwaka mpya, akabaki tu amesimama akasema baba wewe funga tu. Unaweza kumsifu Edward Songo Junior na anadhihirisha hapo mwingi ni goal kick. Patrick Muntali nyuma ya mpira.
Nyuma mpira Patrick Muntali, piga juu juu kule. Anacheza Siraji Juma, anarejesha kwa kichwa chake lakini bado anayo. Ni Hidim Suleiman anagonga na kichwa, Hassan Kapalata anakana kwenye kifua wao Hassan Kapalata. Hidim Suleiman sasa anawekwa chini pale. Ameenda kucheza pale Omar Shaban, mmoja kati ya mabeki ambao hawarudi nyuma ni Omar Shaban. Jezi namba 25 mgongoni kwa upande kocha Transcamp. Peleka mguu arudi nyuma. Cheza pasi ya nyuma ile chonganishi sasa Idi Mbaga yuko nao, kasi yake ya taratibu kama tembo itaweza kufika sasa. Anaweka pasi nzuri na katika nafasi Jalome, lakini anamilikiwa vizuri na Siraji Juma. Kwa nafasi kidogo tu Jalome akamsalimia tena mlinda mlango. Sana Kapalata anaweka kibuyu kile, mpira umetoka. Rusha kuelekea katika lango la kocha JKT Tanzania. Mwanza vizuri haraka haraka Transit pale. Omar Shaban sasa anapiga pasi ya ndani kwake Masome Mashauri. Weka pasi nzuri ile, bado anayo. Nyanyua juu juu kule kumtafuta mchezaji nani katika nafasi anaicheza. Ni bao. Ni bao kikosi cha Transit kinaandika. Nikaregea Wazanga yule. Iliyoka pasi haraka haraka na Masome Mashauri. Wakati nafikiri ni offside Gelvas.
Hakika ni bao zuri, unaweza kusema ni delicious finish. Bao zuri sana kwa Kadegea Wazanga, ilipigwa cross ya juu. Mabeki nilikwambia tangia awali, ukiangalia mabeki hawa Muhammad Kasim pamoja na Katanga ni kama walitegeana, wakamwachia nafasi nzuri sana
Anakaa nayo, anampa Hassan Kapalata. Kapalata na boli anacheza nyuma kule kucheza na Kasim Mohamed. Cheza pasi ya ndani na Bakari Mohamed, inaondoa tena na Kasim Mohamed. Imemshindwa Anwari Kilemile, ni mpira kurusha kuelekea katika lango la kikosi cha JKT. Anacheza na Idi Mbaga sasa kwa kichwa kile. Na kama unakumbuka mchezo wa mwisho ambao ulipigwa katika uwanja wa Jenerali Isamuhyo kule Mbweni kwenye ligi ya michuano ya Championship, walishinda bao 1-0 kikosi cha JKT Tanzania, bao likifungwa na Martin Kigi ambaye leo hayupo hata kwenye wachezaji wa akiba. Anaondoka nao sasa Mohamed Bakari. Cheza pasi ya ndani ile kwake Hassan Kapalata, ameiweka tena juu kule kumtafuta Edward Songo Junior, anapenya. Anaweka tena pasi nzuri, anaingia katika kikosi na mshindwa Hidim Suleiman.
Good pass, good pass, lakini nzuri sana kwa Patrick Muntali. Edward Songo aliwakomba mabeki akapiga penetration pass nzuri, lakini poor control. Na hiyo ndio sifa kubwa ya Edward Songo, si kufunga tu bali kutengeneza mashambulizi. Transcamp wanahitaji kuwa watulivu zaidi na kumchunga bwana mdogo Edward Songo Junior.
Cheza sasa Cecil Ambano anacheza na Halid Misanga, nyuma kwake Omar Shaban. Weka pasi nzuri kule upande wake wa kulia, amecheza vizuri nao Masome Mashauri sasa. Cheza tena na Omar Shaban, beki kisiki huyo. Cheza pasi ya ndani. Halid Misanga anarudisha tena kwake Omar Shaban, Maulid Shaban. Elia anatoka anaingia Maulid Shaban, striker moja ametoka ameingia mwingine. Maulid Shaban amechukua nafasi ya Elia Ashley ambaye Amekuwa na mchezo mzuri kwenye dakika hizi ya 45 za kipindi cha pili kama haonekani.
Hakika leo Elia Ashley alibanwa kweli kweli na mwalimu Malala ya 50 ameona amtambulishe mchezoni mmoja kati ya wachezaji wenye kasi zaidi Maulidi Shaban. Subiri tuangalie nini ambacho atakwenda kuwanufaisha timu yake ya JKT Tanzania ambao wako nyuma mpaka sasa kwa mabao mawili, na leo wanakabidhiwa lile kombe lao, lile ndoo yao ambao waliipambania kwa takriban msimu mzima kwa mafanikio makubwa. Leo wanakwenda kulinyanyua, lakini mpaka sasa wako nyuma.
Anaingia katika nafasi Maulid sasa anageukia kwa pinzani lakini bado yupo kwenye 18. Cheza pasi ya nyuma nyuma ile kwake. Kamata vizuri mlinda mlango Patrick Montari. Anaanza vizuri na Kalegea Wazanga. Wazanga anakatiza. Kalegea bado anageukia kwao. Cheza pasi ya nyuma kumtafuta mlinda mlango Patrick Montari, imefika. Anaiondoa. Anakaa vizuri Saji Juma kwa kichwa kile. Maulid Shaban sasa na mpira. Anaingia, anataka kuingia kama umeme wa radi. Maulid Shaban weka pasi ya ndani kumtafuta Edward Songo Junior, anaiweka kama ilivyo Edward Songo nje.
Maulid Shaban tano, mzee wa Jolo.
Anaingia vizuri pale Mohamed Bakari, lakini anawekewa kibuyu, lakini bado yuko chini. Mwamuzi anasema kinalia. Anaenda sasa ni nani? Songo Junior tena kwa nafasi nyingine nje. Suleiman kaa vizuri kabisa, beki kisiki Omar Shaban. Masome Mashauri sasa piga pasi na Baraka Jalome. Anamwekea tena Masome Mashauri. Anaingia nao, anainua kichwa chake Masome Mashauri. Weka pasi kumwekea Idi Mbaga. Idi Mbaga sasa ana control vizuri, atafanyeje? Anaikiwa pale ulinzi mkali kabisa na Kasim Mohamed. Kitazama umbo la Kasim Mohamed na Idi Mbaga, alafu naona Idi Mbaga anazuiliwa.
Hakika Kasim Mohamed amekuwa yuko physically kweli kweli, na muda mwingine wanasema mwili si tija, lakini kinachohitajika zaidi ni kuwa physical.
Kazi ipo. Anaingia Edward Songo lakini yuko chini pale. Edward Songo tena katika nafasi nyingine. Songo! Hatari hiyo. Sio mchezo. Edward Songo Junior, saluti zinapigwa, mashabiki wanashangilia Gervas.
Hakika Edward Songo once again, moja kati ya wachezaji bora kabisa, mchezaji mwenye thamani kubwa katika ligi hii ya Championship msimu huu, anarudia kile kile ambacho alikifanya mara hii. Alipeleka far post, akamwambia Patrick Muntari, Plaza ifuate hiyo. Naweza taka kukwambia tu boy boy mkali, don't blame the goalkeeper, lakini mpongeze Edward Songo kwa ubora wake, bonge moja la bao, utulivu, akili, uwezo kumsifu Edward Songo. He was born to score. Moja kati ya wachezaji hatari kweli kweli, anasawazisha bao na sasa sherehe za JKT Tanzania zinakuwa mwehe mwehe, zinakuwa bwelele, wanaenjoy mashabiki. Scoreboard hiyo hapo 2-2.
Kwa nafasi akalegea Wazanga. Jalala Hamid kwake Patrick. Weka pasi nzuri kabisa ile kwake Peter Sunza. Anakatiza Peter Sunza katikati mwa uwanja sasa. Anaiweka vizuri upande wa kulia kule kwake Masome Mashauri. Atafanya nini? Anapiga pasi ya ndani, cheza vizuri, bado ipo katika nafasi. Naweka vizuri sasa ni Baraka Jalome, cheza na Maulid Dege. Anapenya Maulid Dege mwenyewe, fullback hiyo. Weka vizuri Maulid Dege bado anamshukua mtu, anaweka ndani kwake Baraka Jalome. Inaingilia vizuri na Hassan Kapalata. Wanaondoka JKT Tanzania sasa. Wanapamba moto JKT Tanzania. Inawekwa pasi ya juujuu kwa kumtafuta Edward Songo Junior, mbaya wao. Anakaa nayo Edward Songo Junior. Yeye dhidi ya Omar Shaban. Anainua vizuri kabisa kule, anatafuta mtu, nagonga kichwa kule nje. Hatari ile.
Wow, what a match. What a player. Pasi nzuri kutoka kwa Edward Songo. Edward Songo unaenjoy kumuona. Ilikuwa ni nafasi nzuri ambayo aliipata Hidu Suleiman, ilikuwa ni free header, akajaribu kupiga bouncing header kuweza kumwadaa goalkeeper Patrick Muntari, lakini
Sogeza mashambulizi Kasim Mohamed kuwasaidia viungo. Kasim Mohamed cheza na Hassan Kapalata sasa, inarudi tena kwake Kasim Mohamed. Addison Katanga anainyanyua juu juu kule. Edward Songo Junior anawekwa tena ndani ile, inalindwa na Shila lakini bado anayo Maulid Shaban, anaweka pasi ndani na gonga vizuri.
shinde. Ni makosa ambayo aliyafanya Trans Camp, lakini ilikuwa ni technical foul.
Hassan Kapalata anaichonga juu juu, kuna gonga kichwa kule nje. Alikuwa ni Hidim Suleiman yule. Fanikiwa kuunganisha lakini kuzama tu. Cheza Hassan Kapalata anachonga tena Mark Edward lakini bado Hidim Suleiman anachonga. Analalamikia wenzake kwamba weka. Dakika 45 ya mtanangi wa mechi ya heshima zinakamilika kutoka katika uwanja wa Uhuru maarufu kama Shamba la Bibi.
Okay.
Watu hao sita walikuwa ni sehemu ya mchezo wa leo kwenye maandalizi na kuusimamia kuona unamalizika salama ndani ya dakika 90. Sekunde kadhaa tupate picha kuvishwa medali hizo. Naomba wagaie viongozi wote kwa pamoja waweze kuwavalisha kwa pamoja. Wagaie viongozi kama ni tano tano, kumi kumi, kila mmoja waweze kugawana na kuweza kuwavisha medali hizo. Naam. Naam. Tunavalisha kwa pamoja. Wote kwa pamoja wanavalisha. Namna hiyo. Naam, wachezaji tupite. Naomba wachezaji tusisimame sehemu moja, viongozi wote hao wana jukumu. Wote kwa pamoja jukumu lao ni kuwavalisha medali. Kwa hiyo
DJ Kikoti, Kikoti.
naam, tuendelee kuvaa medali wachezaji na viongozi. Namna hiyo wanapendeza na medali zao za dhahabu ambazo wametunukiwa baada ya kutwaa ubingwa na kupanda kucheza ligi kuu msimu ujao 23-24 JKT Tanzania. Naomba tukamilishe medali zote tuwapatie viongozi. Naam, huyo ni kapteni. Medali zilikuwa 35 na nitaomba mheshimiwa mgeni rasmi utapokea kombe la ubingwa na utamkabidhi nahodha wa JKT Tanzania. Na mgeni rasmi anamkabidhi nahodha wa JKT Tanzania kombe la ubingwa ikiwa ni pamoja na kupanda kucheza ligi kuu kwa msimu ujao. Naam. Baada ya hilo nitawaomba viongozi Naomba uweke hapo afu tuhesabu mpaka tatu tupate picha ya ukumbusho nzuri kabisa. Simama nalo katikati hapo, nahodha na nahodha msaidizi, tunahesabu mpaka tatu, au sio? Twende. 1, 2, 3. DJ. Baada ya hapo tutaomba twende kwenye stage tukapige picha na viongozi kwa pamoja kwanza, afu viongozi watatuacha, tutaendelea na kusherehekea wenyewe. Kwa hiyo naomba timu nzima ya JKT na viongozi twende kwenye stage tukapate picha ya ukumbusho na viongozi. Twende kwenye stage tukapate picha.